Acha kuongea kwa upande wa maagency, kwa sababu shida yenye iko.
Hiyo ni dhuluma, dhuluma kabisa.
Hebu sikia.
Hata Mungu hawezi kukubali.
Hebu sikia, unaona?
Unapata the most maskini ndio wanateswa, wanahangaika. Matajiri hawasumbuliwi, ni kansa tu wanapokea na magonjwa. Kuuza binadamu, unakula na watoto wako kwa nyumba. Hiyo pesa inadhuru hata familia yako. Chasha mtu haiendangi bure. Hasmak, hasmak about hasmak protecting agents. Why? Why? Mbona unatesa Mama Gladys hivyo? Why?
Mama Wanjiku.
Eh? Why unatesa Mama Gladys?
Mama Wanjiku.
Machungu yenye nalia nakwambia machozi ya watu.
Huyu ni mama mzee. Huyu ni mama mzee by the way, Peter.
Machozi ya watu, wacha nikwambie nikulilie mbele yake like Hofza. Gideon, Gideon na nikuita mara tatu. Mungu anajibu maombi. Usiku na mchana watu hawalali. Watu wanatekwa nyara tunawapata. What about Gladys is suffering in Saudi Arabia in a hospital? Na unaongeanga hivyo mama mwenye amepepa nyungu ya mtoto ndiye ajuae uchungu wa mwana. Hizo zote zinawadhuru. See about the emergency. You are selling people against human trafficking yenye mnafanya hii biashara. Muuze binadamu mkule vizuri, mtembea na magari.
Wangui.
Na chasha mtu aendangi.
Wangui.
Wacha nikuambie machozi ya huyu ni mama ako na miaka 75.
Kesho, eh?
Machozi yenye analianga, wewe ni mkubwa kama brother yangu, wacha nikuambie.
Kesho unakuja na mama.
Hayaendangi bure. Pesa si kitu.
Eh?
Kwa hii serikali hakuna ofisi hatutakanyaga. Tumekanyaga kwa ofisi kila kitu.
Unajua huyu mama ameanguka mara ngapi?
Ameanguka kwa barabara tunazunguka, wewe the one of the family uko kwa system ulienda ukaripoti hii kesi ni runaway. Kwani watu hawajawahi toroka Saudi Arabia? Eh? Maiti wakati nilipata wewe iPhone maiti kwa friji, niliruka vesi gani yenye niliruka na nikapea hiyo kesi Matiang'i, my uncle alifuatilia na Mike Sonko. How many years I am in Saudi Arabia? The people is suffering. Sasa wanasema mambo ya chang'aa, prostitute and whatever. Mbona wanamnapeleka huko? Si ukule shilingi 5. Huyu mama si mnyonge, ako na haki, atapata haki. Usipoona vizuri wewe unakaa, unadosi kwa ofisi yako hana justice, atapata. Nikiwa hapa atapata justice.
Peter, unajua huyu mama ameanguka mara ngapi huko?
Utaweza fanya nitoe hata nguo zote hapa kwa ofisi na unijue vile nimezaliwa.
Ukiniambia hivyo nitafanya nini? Nitafanya nini? Niambie wewe niingie kwa kiatu yako.
Masanduku hiyo ndio hali yenu ya kusomba masanduku
Si ni kufuatilia
Kwa sababu
mkikula mkikaa kwa maofisi.
kesi.
kufuatilia zinafuatilia mimi.
Si unaenda you are the one of the family umeenda kuandika foreign affairs.
Nafuatilia.
Pita wewe ndio nakuandikia.
Wacha
Huko kwa ambassador na kukunianga kila mahali kona na pakanga mafi. Lakini maandamano tutafanya, wacha nikwambie. Ni kweli tutafanya kwa hiyo ofisi. Kura, kura, lakini magonjwa makasa maskini ndio wanateswa.
Sasa unataka tushinde kwa ofisi yako kila siku kila siku surely.
Sisi atakuja kuhubiriwa hapa.
sasa ile kitu iko.
Atakuja
Unajua sisi
Mimi nimesema hivi kwa sababu hata nitatoka nije.
na kama kwara kwa street sasa itaanza maandamano sasa hii one by one.
Nimesema kesho ukuje 70.
Na kuna right ya kwenda polisi kustaki kila mahali.
Tuko pamoja?
Wewe kura zikiwa turu dhuluma. Zina waturu tu mnauza binadamu.
Kuja kesho. Na ukuje na mama.
Against human trafficking wako insurance.
Twende wapi?
Kwa wapi?
Na tukitoka huko
kuja Ruth. Ruth.
achana na yeye.
Ruth, hebu kuja.
Hata sauti nilikuwa nakunyanga kwa street, hata nikiingia huko kwa ambassador.
Achana na yeye.
But people suffering in Saudi Arabia, mtoto sasa hivi wako wenyewe wako ICU.
Acha nione kama atanyamaza.
Wewe una huyu mzee, wacha nikwambie, huyu mama niko na clip yake vile alikuwa anaongelesha huyu mama, nafikiria hana haki.
Tuone nini?
Some challenges sasa hii huyu Gladys anasuffer is going to die. Anataka alete sanduku. Hiyo ndio kazi yake. Against kuuza binadamu, human traffic. Msichana kwa ICU, simumulete before kufia huko.
Ni maiti wanatakanga kukula ama ni nini?
We need justice to do something. Uite watu wa group hapa wakuje. Fanya kazi yetu, hakuna ofisi hatuingiangi, tunaruhusiwa. Huyu anaongeanga rubbish about sijui nini and whatever Saudi Arabia. How many years I am in Saudi Arabia? 16 years. Nafanya kazi kwa Breeze. We know everything what's going on. People is suffering in Saudi Arabia na nimeambatana na maiti. Ndio nikakuja kuingia hii kazi. Kwa fridge.
Hizo maiti ni mingi bana.
Ni mingi, ni mingi. Maiti ngapi nimesomba kutoka huko Saudi Arabia? Ni ngapi? Niko na right ya kuongea hata nikienda polisi DCI whatever mahali naingianga na ninaruhusiwa kila mahali kuingia. We need justice. Atake action saa hii. Ama nikunia kila mahali saa hii aone vile nimezaliwa.
Fanya. Na hiyo kazi mlienda mkakuta vile iko laini hivi. Mimi hakuna mahali nimekosea mimi mwenyewe. Kwa sababu wakati huo mwingine ulienda kwa NEA. NEA walikuambia ukuje hapa tuongee na wewe. Ni kweli? Si ulienda Kasarani?
Nilienda na nikakuja.
Haya, na ukakuja mpaka hapa. Na wakati huo, hebu sikia, na wakati huo ndio nilisikia mimi hiyo maneno, kwa sababu sikuwa nimesikia hiyo hapo mbeleni, sikuwa nimesikia.
Twende tuongelee na wewe
Unaona? Na wakati nilisikia hiyo maneno, nilichukua jukumu Kufanya nini? Ya kwenda kuripoti kwa Asma. Asma ndio umbrella yetu.
Na kutoka siku hiyo Gideon siwajaleta mtoto.
Wacha nimalize.
Miaka 4 imeisha sijaona mtoto.
Wacha nimalize hata kama ni miaka 5, kama ni miaka ngapi.
Director, hebu naweza ongea kidogo please?
Kwa sababu wacha kidogo, wacha nimalize.
Utaweza ongea because we have rights to talk.
Mm? Mm? Eh.
Nataka kukuuliza tu kidogo.
Yeah, we want to ask the question.
Mm? Mm?
Ndio nasema
Eh, aha.
hiyo yote ni mzuri.
Eh.
Hiyo yote ni mzuri, lakini procedure yenyewe lazima ifuatwe. Kwa sababu hata mimi ni mzazi. Hata mimi ni mzazi. Na hata mimi nasikiaga uchungu wa huyu msichana, si ati ni kucheka na cheka.
Unajua nyinyi wote ni nyinyi ni madaktari.
Unaona? Na ndio
Uchungu wa
Mimi
uliambiwa,
mwana mzazi ndiye apepanga
nilikuja.
na
Eh.
ajuae.
ndio nasema sasa ukikuja uniambie hivyo ati mimi mwenyewe ati sina uchungu. In fact, mimi hata naye niko na uchungu kwa sababu number one, wakati huyo msichana ako pale, hata kama alifanya madhambi ama alifanya nini, ni binadamu. Na mimi sikatai.
Hakuna mwenye ako perfect hajawahi fanya kosa aombe
Alitoka kwa sababu ni kuteswa, alikuwa ameteswa.
Nini?
Mungu msamaha. Hakuna mwenye ako perfect ambaye hajawahi fanya kosa akose kusamehewa na Mungu.
Eh? Mm?
Kila mtu anatubu dhambi zake.
Mm?
Sawa sawa. Sasa ile kitu iko. Unajua kuna ngazi ya kila kitu.
Angalia hapo.
Kuna ngazi ya kila kitu.
So director, are you following the case ama iko aje? Juu huyo msichana unajua alikuwa ametoka, ni wewe ulimtoa Kenya.
Hata saa hii jana wakati tulitoka na nyinyi,
Mhm. Yes.
wacha nikuonyeshe saa hii. Kusema ati vile mnasema ati
No, we are just talking.
hakuna kufikia.
We are just talking, we are just
Okay.
You know,
talking. Hatujasema
Wacha
yeah.
maneno.
nikwambie.
Eh.
Wacha nikwambie. Mimi sitaki mtu anishautie. Tafadhali usinishautie. Ukinishautia mimi nitaendelea na mambo zangu.
Hakuna mtu anakushautia, director.
Hakuna mwenye anamsautia na hii ni ofisi yako.
Wewe ulikuwa hata jana ulikuwa unaenda kwa barabara, unaenda ukinishout kama
Eh.
Mimi niko na rights ya kuongea everyone I
nimeiba, nimefanya.
Mm.
am niko na haki ya kuongea. Huyu ni binadamu. I have rights to talk. I am not in
Mm.
Si ndio
prison.
Yeah.
nimekuambia sasa.
Ah, Gideon.
Mimi hata nikienda police everywhere I have supposed to talk.
Eh. Eh, Gideon. Mm?
Hizo ni power yetu tunaongeanga. We must follow our rules.
Mm. Mtoto arudi. Eh?
Ni haki.
Mm? Mtoto arudi.
Tunataka haki, we need justice. We must talk.
Mm?
Hebu angalia hapa.
Mm?
Hiyo ndio naongeanga kila mahali. Hata nikienda DCI I must talk.
So,
Kama ni polisi umefanya makosa, nini utaweza niambia hapa?
Eh, mtoto arudi.
soma hiyo.
We must talk.
Hiyo.
We are shouting.
Mm. Mm.
Quarreling.
Mtoto akuje.
We have rights to talk. Na nikitaka nipige nduru niko na right ya kupiga nduru.
Mm. Mm. Mm.
We.
Mm.
Hata polisi tunapiganga nduru tunaenda mpaka polisi.
Eh?
Hakuna mahali hatukubaliwi kuingia.
Mm. Mi hata niligojeka haki Gideon. Mm, nilikuja wakaniambia mtoto alienda kuzurura huko.
Ni maiti ngapi tumetoa ng'ambo?
Mm.
Soma hiyo, soma hiyo, hiyo ni ya usiku.
We don't have rights to talk if you are wrong.
So shida ni vile ni runaway.
We cannot to talk our alcohol.
Si ndio hiyo?
Wakutaka zaidi ile the moment.
Eh?
Msichana ni runaway.
I talk in a lot of
Kama msichana angekuwa kwa contract like any other person, unaona? Angekuwa hapa. Unaona? Hiyo ndio shida, hakuna shida ingine. Kuna shida ingine.
Sasa utapeana nini vitu yake ingine?
Kwa sababu hiyo unaona hiyo statement ni ya mwenye ako embassy ya Kenya. Anauliza kitu moja tu, certificate ya, unaona? Certificate ya fitness kama ako sawa.
Of which hayuko sawa. Eh.
Arudishwe. Na sio ati hako sawa, hata kama hako sawa ama hako sawa.
Ya akuje hivyo tu.
Kuna procedure, unaona?
Akuje hivyo hapo sasa.
Na sio procedure si yangu. Saa hii ni ya foreign affairs.
Akuje hivyo. Akuje.
Nipe hiyo maji nikunywe.
Wakati tulienda ASMAC, tulitumwa na huyu na Kioko.
Akuje.
Tuende kwa foreign affairs. Unaona? Tulodge nini? Na ndio nilikuwa nataka kupigia Kioko tuende kesho. Unaona? Hata tukienda kesho nayo pande hii ingine ya wale wanahusika.
Hiyo nini yangu iko wapi?
Unaona? Wale wanahusika, eh?
Naona si iko wapi?
Lazima niongee na wao.
Eh.
Huyu anaitwa Makaa. Makaa ni ndio Labor Attaché Saudi Embassy.
Saudi Embassy.
Ako pale. Unasikia vile ananiambia kuna requirement yenye na nilitumia hata nikamtumia tena hizi vitu na akanijibu, "Good evening too.
Inatakikana. Eh. Ya fitness. Eh.
The case here are anomalous and I may not be recall."
I may not be able to recall the case.
Okay. Yes.
She's a runaway.
Dash. Msichana ni runaway. Unaona? Na kama ni runaway, unaona? Kuna kitu inahusika hapa mara mbili. Mwenye alikuwa kwake lazima aitwe.
Na embassy.
Eh,
Hii certificate ikifika, lazima huyo aitwe aseme kama huyu msichana wakati alitoka kwake aliiba, alifanya kitu ama alifanya kitu.
eh, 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 eh. Acha kulia, acha kulia Mama Gladys.
Umenielewa?
Acha kulia.
Umenielewa?
Eh.
I know you feel for nini pain. Acha kulia.
So ile shida iko hapa,
Eh.
Tuko na wewe mpaka mwisho.
ile shida iko hapa
Mm.
ni hiyo tu. Hii ni embassy na embassy lazima ifanye kazi na foreign affairs, kwa sababu mimi sio nitaleta
Mm.
We, alicontact embassy.
msichana
Si amesema kuna nini ya embassy?
Mm. Okay, director, for the sake of this lady, mistake already tumeelewa na makosa tumekubali.
iPhone.
Yeah.
For the sake of this lady, unaona huyu analia na ni mama mzee.
We, hii ya embassy ya Saudi ndio hii.
Unaweza, kuna vile unaweza
Hebu sikia, hebu sikia.
Kama nini? Unaona? Hii ni chat, hii ni embassy ya Saudi. iPhone.
Mm.
Can you talk with this? Hii ni embassy. Unaona hii case?
Mm.
Vile nilikuwa nawachatisha embassy ya Saudi huko.
Mm. Mm.
Unaona? Hii contact zote ni za wapi?
Mm.
Ni za Saudi.
Embassy, eh.
Embassy ya Saudi. Kesi ikiwa hiyo huko, tunajua what's going on kama imefollow up.
Eh.
So umeona hapa nini foreign affair?
Eh. Mm.
Huyu mzee alienda akasema ameripoti huko. It is the one of the family amejiandikisha yeye ni family ashafuata ike.
Mm.
Si kwa system wameniangalia ama nini what's going on, tumekuja wameangalia, amesema yeye ndio family ana follow ike na hao that is the first time wameenda wajue what's going on, vile hii kesi imefanya nini, imeenda ama bado.
Mm. Mm. Wameangalia kwa system. Mm. Mm. Lakini isharipotiwa na family member.
Unani ilikuwa ishari.
Na family member ndio first day.
Yeah. That's not the family wenye jina yenye ilikuwa kwa system ni Peter, who is the director of this office.
Yeah. Gideon.
Yeah. Hiyo ndio nimeangalia kwa system.
Mm.
Nimeletewa laptop, nimeangalia na nimeconfirm hiyo nini.
Mm.
Nililetewa laptop na the one huo huyu anaitwa aje huyu ambassador mgani? Unaona anything that will happen, tuna contact Saudi, tunaongeanga Saudi embassy ya huko.
Mm.
Unaona? Kama hii kesi imewafikia mapa.
Mm. Bado.
Huyu Felista tumechukua airport amepatikana aje mwenye alikuwa ametekwa nyara ama nini and whatever.
Mm.
Eh? Once kesi ikiwa mahali ni lazima huyu hakuje. Si unajua mambo ya tariri kupelekwa huko deportation ama mtu alipotiwa kama alimstaki ama ni nini, lakini huyu ni mtu ako admitted, ni mgonjwa.
Mm. Sakaka. Eh. Mm.
Embassy inafaa ingilie katikati, huyu msichana afanye nini? But huyu director agent to agent lazima aongee na ule agent wake, aende kwa ule msichana mwenye ako hospitali.
Mm.
So ndiye anawapea information, huyu director apate information ya pay family.
Mm. Mm.
Usipopata majibu how can you feel kama ni wewe? Eh?
Ndio maana naambia director, for the sake of this lady. Unaona huyu ni mamake analilia kwa ofisi yako.
Ndio nasema mimi hii mambo yote nafuatilia.
Mm. Mm.
Hii ni karibu saa 6 usiku.
Mm.
Unaona?
Mm.
Ambayo siku nimelala.
Mm.
Ili kwa sababu nilimpigia akaniambia unipigie kitu masaa saa 4, saa 4, saa 4, saa 5.
Unaona asthma?
Mm.
Wacha kwanza nimalize, madam.
Mm.
Yes, I am waiting you. Just talk.
Unaona?
Hakuna kitu nimefanya nimezuia.
Kwa sababu wacha nimwambie kitu moja.
Na director, by the way, huyo Gladys Wanjiku asha kukupigia simu maybe akakwambia anapitia shida.
Mimi hajawahi nipigia simu na nisema hivyo hata jana yeye mwenyewe, kwa sababu wakati alienda pale alilipwa mshahara wa kwanza, unaona, wa pili akachomoka.
Mm. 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 Mm.
Naye nani ndiye aliniambia ofisi pande ile, kaniambia huyu Gladys Wanjiku alipotea, na jinsi alipotea ni kukujua, alikujua hapo na taksi huko huko mahali alikuwa,
Mm. Alipotea. Mm. Huko Saudi.
Akitoka
unaona.
Mm.
huko hakuwa amepelekwa hospitali, alikuwa mgonjwa, hata ni Wakenya walimchukua.
Mm. Oh, alikuwa mgonjwa.
Ameenda hospitali unknown.
Wagonjwa, ni mgonjwa Alikuwa koma.
Hapana, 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 hapana. Wacha nini iende vile iko.
Hata wanasema tukiwatafuta watakuja hapa.
Hebu sikia, wakati alitoroka it was back 19, it was 2019.
Mm. 2019.
Unaona?
Mm.
Kulikuwa na corona, akamwambia na yule mwandika ni mdaktari,
Na hii ripoti, ngoja ngoja kidogo mama
Huyu ako na
anakataa kupeleka hospitali.
nani?
information.
Anakataa kumpeleka hospitali.
iPhone. Huyu ako na information.
Mm.
Msikize.
Mm.
Anakataa kumpeleka hospitali.
Amalize kuongea, hata ukienda mmalize aongee yake na huyu aeleze.
Ah.
Hapo utashikanisha.
Nani unataka aongee juu yake?
Mm.
Mimi ama huyu?
Wacha mamake aongee kwanza. Ongea Mama Gladys.
Sasa Gladys alitoroka huko, watu wa Kenya walisema kwa sababu alikuwa anateswa, hakuwa anapewa chakula, alikuwa nini akisema aende hospitali, hiyo alikuwa anameandika ni daktari akasema aende ataletewa corona.
Mm. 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 Mm.
Sasa akaenda, hata miguu ilikuwa imefura.
Mm.
Hata kwa huko ni kubeba tu, alibeba tu na miguu.
Mm.
Akaza kupelekwa nini hospitali.
Ati wakasema wampeleka watu hata tuwajui ni wagani.
Muko na voice note zake ama maybe vile alikuwa mgonjwa picha zake?
Na simu yako imeharibika. Iko.
Mm.
Simu yangu imeharibika iko. Hata ukitaka tupigie simu Rosi atakutumia saa hii.
Na hakupiga simu akapigia huyu hapa kwa ofisi.
Ah?
Hakupiga simu hapa kwa ofisi akasema yeye ni mgonjwa.
Mimi sijui kama alipiga. Lakini ilikuwa mgonjwa
Unaona iPhone?
Ha.
Kuna ile video ya huyu na nini nimeweka kwa group.
kabisa hiyo daktari. Na alichukua vitu.
Ah.
Hiyo ndio niko nayo yenye nimepewa na Senyi mwenye amekaa 8 years huko. Unaona?
Ah.
Hiyo ndio niko na like evidence,
Ah.
Ai.
tumeangalia information kila kitu because ujue ura hana igama.
Ah.
Unaona mwenye alimpeleka ni nuni people. Ni msaada Msamaria.
Huyu ah. Mm.
Unaona? Senji akiokota msichana unajua anapelekanga hospitali, hiyo ni Msamaria anasaidia.
Hajulikani. Hata andiko hajulikani.
Mm.
Anasaidianga.
Mm.
Ushanielewa, una understand? Si umetoka juzi cha Saudi, si umetoka ni November hii. Hii kazi umefuatilia ni channel nini kila kitu.
Mm.
Si unaona our girls is suffering. But not all of them, ina depend na mtu mahali ameenda.
Mm. Mm.
Angalia procedure. Unaona?
Mm.
Tulipeana 7 days. 7 days. Felisa ametokezea wapi?
Mm.
Na alikuwa ametoka Nyara, amekaa hapo how long without any communication.
Miaka 2 hata bila kulipwa.
Ani salary sasa hivi vile tumemchukua kutoka airport. Eh? Unajua hata direct ama akikuonyeshanga kuna kitu tunaenda tuna inform kwamba alisema aliripoti Asmak, tukapelekana na yeye yesterday.
Mm. Mm.
Vile huyu niliongea wa Asmak, mimi I never seen him vile anaongea, anasema huyu hana makosa ya kumpeleka.
Mm. Makosa.
Unaona? Agent mzuri anafaa kufuatilia msichana wake kama alikuwa amempigia simu.
Mm. Mm.
Unajua once msichana mwingine akifikanga hapa ama nini anasema nimefika niko sawa ama shida iko, anafaa kupiga simu akomplain aseme kuna shida fulani.
Mm. Mm.
Kuna mahali utaenda huko unapaniwa, wanachukuanga simu wengi.
Mm. Mm.
Felista si walikuwa wamechukua simu. Na huyu ameshikwa Saudi na DCI na hii embassy ya Kenya, sasa hii ako ndani.
Mm.
Felista amefika Kenya tumemchukua. So umeona ile mateso yenye amepitia ama nini ametokea na wapi?
Mm.
Because information huyu ako nayo, maybe yeye ameelezewa na agent wa huko.
Hata wacha.
Once msichana, si unaona mtu akimiss, hiyo ni lazima waripoti, kuna wengine hawananga shughuli.
Mm.
Unaona?
Mm. Mm.
Maybe alienda akaripoti, it's okay. Kuripoti ni lazima waripoti, wale ni Waarabu, una understand, si ndio?
Eh. Eh.
Alienda akaripoti kwamba huyu amefanya nini? Amekimbia.
Amekembea.
Lakini huyu ni mtu ako admitted na ni mgonjwa, hali yake si mzuri, anafaa kuandikiwa letter from hospital, aletwe Kenya kuje
Mm. Mm.
Hata alikuwa koma, ni koma.
immediately. Na embassy uende kwa hiyo hospitali.
Mm.
Unaona?
Mm.
Kwani serikali ama ni serikali?
Hata kuna msichana mwenye nimeleta juzi alikuwa aliruka alikemboi pia yeye.
Aliruka kutoka kwa ukuta, hiyo ni lazima.
Alikuwa amevunjika, sijui kama mliona,
Of course.
Hebu niambie wageni.
na nilimleta mpaka hapa Kenya.
Eh? Wakati mlikuwa huko nini?
Sisi tunafuatilia sauti hapa ni karibu, tunalipa ticket.
Huko polisi. Eh?
Si mbali.
Wakati mlikuwa huko niliitishwa namba ya mwenye anahusika.
Hebu ongea, ongea.
Wakati
Tulipeana ya Josephine.
ka Josephine. Josephine alisema aje?
Alisema kesi iende huko Foreign Affairs.
Eh?
Kwenda huko Foreign Affairs.
No, haku narrate vile wameenda. Hata wameenda mpaka wakaona huyu msichana.
We Mary, kuwa straight forward, tuambie mahali mlikuwa mnaongea Josephine, ulisikia iko hivi na hivi na hivi kuliko utupeleke.
Mimi
Sisi hatutaki, tunataka kitu inaendanga hivyo.
Unajua mimi sikusikia juu simu haikukuwa, sikusikia.
Ulisikia Josephine? Ama ni nani uliongea na yeye huko Hasmak? Kulikuwa aje information upeana huko police station?
Anasema huko polisi. Anauliza huko police station.
Mimi nauliza polisi.
Police station uko na right. The beginning is sahi tuko around near police station mahali umeripoti na umeenda uchapata justice, hiyo uko right ya kwenda kuandika report kama ulirecord statement. Ni statement. Hiyo ni lazima ukuwe nayo. Sasa nikienda hama director niongee na yeye nimpigie simu wa polisi, kuna mahali nimeenda sijahudumia. Uko na right ya kwenda polisi.
Wacheni nimwambie.
Basi polisi ni lazima uende ukiwa umekosewa.
Wacheni nimwambie ile kitu iko. Na shida mahali iko ya hii kesi ya Wanjiku.
Mm. Toboa, toboa. Mm.
Topoe.
It's only run away.
Mhm.
Hakuna kitu kingine.
Mhm.
Kwa sababu gani? Watu ni wengi sana, hata tumesaidia wakiwa Saudi, mtu hata in fact hata kuna msichana alienda.
Mm. Mm.
Wakati alifika pale, mimi hata sikuwa najua ni wa hiyo ofisi, si ati. Akafika pale akakosa kunywa dawa. Unaona? Akafua nguo zote. Hata nilipigiwa simu hivi. Hata mimi nikashangaa, nikauliza kama ni yule najua.
Sasa tuachane na hiyo kesi ya huyo.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Tunataka hii ya Gladys.
Ngoja kidogo.
Mm.
Wacha topoe simu.
Si ndio nakwambia sasa ile kitu iko. In fact, na sio kujisema mimi mwenyewe. Siku ingine tulikuwa pale pale Pan Africa. I was ranked the best ku follow up wasichana. Mimi mwenyewe. Shida ni moja tu. Huyu msichana Alikuwa kwa employer na alikuwa amefungwa. Wakiangalia bagi yake imejaa madawa hivi.
Madawa ya kulevya.
Madawa yake ile anafaa akunywe.
Yenye anatumianga.
Akunywe. Kwa hivyo alitoka medical, hakuna any medical yenye.
Unajua medical yenye inafanyagwa huku ile inafanyagwa za Gamka,
Gamka ndio medical ya online.
si ndio nakwambia hiyo medical haiwezi thibitisha kama wewe unaendaga kuwa wazimu, haiwezi detect.
Hii amka.
Haki ya Mungu haiwezi detect kama wewe ni hata kama saa hii kama unakunywaga dawa ya nini ya wazimu, haiwezi detect. Ile kitu ina detect ni hii magonjwa ingine yote. Huyu msichana, na ujue sasa, mimi nikiwa director ama nikiwa mkubwa wa ofisi, mtu kama ame fail medical, unaweza mpeleka? Huwezi mpeleka. Lakini Gamka ikisema medical yake ni fit, unaweza mnyima kazi.
Huwezi mnyima because wale ni madaktari na ni kazi wamefanya, na mtu akiwa mgonjwa ni lazima wasemanga ukweli because wale ni ile ni online ndio Waarabu wote wana trust ile ni yao.
Haya, kaa chini tu. Sasa ile kitu iko, huyo msichana niliambia ofisi fanya hivi, huyu msichana in fact hata wacha nipigie nini next of kin wake.
Mm.
Nikampigia sister yake.
Mm.
Sister yake ni daktari hapa Kenyatta. Alikuja hapa bio bio.
Mm.
Nikamwambia sasa sister yako ako hivi na hivi na hivi. Na yeye ndiye alikuja kumsindikisha wakati wa kwenda.
Mm.
Unaona?
Mm.
Lakini nilimblame kidogo. Nikamwambia sasa wewe mwenyewe, your sister akienda pale, unajua mimi singejua kama ni anagojekanga ama anakuanga hivi.
Mm.
Yeye ndiye aliniambia hapa, huyu alikuwa anagojeka lakini anakunywaga dawa.
Mm.
Nikamwambia ungeniambia huyu msichana ako hivi na ako hivi na ako hivi. Kwa sababu huwezi nyima mtu kwenda kufanya kazi.
Mm.
Unaona? And that's why we are licensed.
Mm.
Unaona? Hata wengine mtu anakuja hapa kwa ofisi kama hii, na vile mnaongeaga na yeye, kuongea tu vile tunaongea na wewe.
Mm.
Unaona huyu akienda pale hawezi toboa. Una cancel mambo yake pole pole kidogo kidogo tu. Unaona?
Mm.
So nilikuwa nataka kusema hivi.
Ah.
Mimi ni mwanadamu.
Ah.
Sitaki kujisifu ati niseme ati mimi ni mzuri sana 100%.
Ah.
Hakuna mtu 100%.
Ah.
Shida moja ya Saudi Arabia, na hiyo iko in large, ni wasichana wale wa kutoroka kwenda na huko nje.
Ah. Ah. Mshafuatilia ni kwa nini huwa wanatoroka? Hiyo ndio mnapaswa kufuatilia.
Wacha nikwambie, kuna mambo mawili ya kutoroka.
Mm. Mm.
Sisemi ati Saudi Arabia ati watu wote ni 100% ni wazuri.
Yeah.
Unaona?
Mm.
Sisi kuna watu wazuri, kuna watu wabaya. Pia on our side, wasichana wetu, ulisikia hata mtu wakati alitoka huko akaenda pale, alikuta wasichana wengine wanapika chang'aa na huko chang'aa nchi ya wenyewe, wengine ni pombe, wengine wametengeneza Koinange huko, na hiyo ya Koinange
Harrison Mutua alienda huko akaenda akakuja na information. Lakini iPhone si wewe umekaa miaka mingi huko tumekaa. Unajua hizo vitu I never see.
wacha ni usiseme hivyo, hata ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Unajua ako na evidence. Eh? Mwenyewe wa kwanza ndio malaya.
Nasema uko na mtoto, usimkanie, useme ati huyu mtoto wako.
Hakuna mwenye ako na 100% because uka ina hell.
Wacha nikwambie a true story. Hii ni cohort, wasichana wale wako shule saa hii wako cohort 31 kulingana na Nita. Cohort 29 nilikuwa na msichana alikuwa shule inaitwa Pace. Unaona? Iko Ruai hapa. Unafikiri huyo msichana aliletwa na mama yake, hata aliletwa kwangu na broker, alafu sasa na mama yake alikuwa huyu tunataka umtengeneze.
Hata broker akimleta, unaona mambo ya brokers. Hata achana nao mabrokers wanataka pesa kwa watu.
Wachana nayo. Wachana na mambo ya broker.
Goja, goja. Unajua sasa hii kazi lazima ifanyike hivyo kwa sababu wewe unataka msichana, unataka huyu msichana aende kazi.
Yaani ofisi zote zingekuwa kama Mvali. Sijui kama unajua Mvali yenye iko Westlands.
Hiyo wenye iko Westland Empire.
Haijawahi patikana na scandal na wao huwa
Wewe
Never.
wanafuatilia watu wao kabisa kabisa.
Even Pops kuna ingine iko hapo kwa government Sheria House.
wacha nimalize. Wacha nimalize. Huyu msichana unaona ameletwa na mama yake na ameletwa na broker, hata wamekuja mpaka kwangu.
Mama yake na broker.
Nikamwambia, unaona? Mama akasema mimi nataka huyu msichana wangu aende.
Bila kuniambia huyu msichana amewasumbua sana. Ameingia ile dini ya wanawake kwa wanawake.
Lesbians.
LGBTQ.
Hawakuniambia. Wacha nikuambie. Mimi nilipigiwa nikiwa Nyahururu. Nikamwambia Peter, kwani ulituletea nani? Kwa nini? Ni shule sasa. Hii msichana wako ako hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Nikashangaa, nikapigia mama yao. Nikamwambia nani? Mama nani? Unajua msichana wako vizuri? Hapana, unajua tukaage pamoja. Na kwa nini sasa we mwenyewe hukufuatilia mtoto wako ujue vile yako? Sasa msichana wakati alimaliza, niliambia shule wachani amalize tu kwa sababu ni mtihani wanafanya, lakini huyu sitampeleka. Hata mama yake akakuja mpaka hapa tukaongea, tukamwambia ongea na msichana wako, hata kama utampee passport tutamtafutia kazi ingine ya kufanya, lakini si ati atoke hapa aende nyumba kwa mwenyewe, kwa sababu wewe ukijua msichana ako hivyo uko na makosa mingi sana ukimruhusu aende, kwa sababu pale Saudi Arabia ni wazi, those people are rich na hawajasoma na wanataka wasichana wetu, si ati hawatakagi wasichana wetu. Unaona?
Mm.
So nilikuwa nataka kusema hivi, msichana ni swali yako nataka kujibu yenye umeuliza, kwani kama tunafuatilia.
Mm. Kwa nini wanakemboi? Mm.
Wacha nikuambie, mtu wa kukiboi anaanzanga akiwa shule training pale.
Mm.
Mtu wa kiboi usione kati ati anaenda tu akifika kwa employer ana kiboi. Hakuna kitu kama hicho. Anaanzanga, unaona huyo WhatsApp group.
Mm. Mm.
WhatsApp group ndio imesubua wasichana wetu. Wakifika pale, kuna msichana mwingine wa Kiambu alishikwa juzi juzi, alishikwa kwa sababu naye amekaa huko miaka 8. Kazi yake amewekwa na askari mkubwa sana huko wa huko.
Nilikwambia nini?
Unaona?
Ruth, nilikwambia nini?
Amewekwa na askari. Sasa ile kitu ilitendeka, yeye yes, yeye ni nurse.
Amewekwa na askari. Oh.
Huyo ni nurse, huyo naongea juu yake. Alikuwa nurse. Hata akienda, akitoka Kenya alikuwa nurse. So wakati alienda pale akamaliza contract yake, alienda kwa contract zingine. Na huyo ndiye alikuwa anasababisha kadi kama hizi. Msichana wetu akiingia airport, anaambiwa sasa in case of anything piga hii namba. Wanapewa kadi na huyo msichana. Na huyo madam tulikuwa tunaongea na yeye, mimi. Tushaongea hata bila kujua ni nani. Dakika mwisho mwisho nilisikia huyu msichana ndiye anasaidia wasichana kutoa mimba. Unfortunately,
Yule basi tulikuwa tumeweka kwa media ule manyanya mzee ule mama.
Ni wengi, unajua ni wengi.
ni wengi.
Kuna Wadamam, Riyadh, Albaha, Kasim.
Koinange, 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 Koinange.
Wenye najua yani ule wa manufaa, si nilikwambia kuhusu ule wenye anatoa mimba.
Eh, eh.
Huyu Mgana ndio najua wa kutoa mimba wasichana.
Kuna hata wa Kenya.
Lakini Mkenya ni ule mwenye tulikuwa tumeweka ile clip yenye ilikuwa imetambaa TikTok. Huyu mmoja peke yake, ule mshosha anapiga watu wasichana wageni na akiwapokonya pesa na kuna mwanaume Msudani. Huyo ndio najua.
Oh!
Huyo.
Hiyo story tulifanyanga na Jackson imemkumbuka.
Haya.
Kishushu kinakaa hivi
Hiyo jamaa.
Haya.
Mshosho keupe kimejibleach.
kieupe, kimejibleach. Kimekaa huko miaka mingi.
Wacha nimalize.
Hiyo najua.
Wacha nimalize. Huyu msichana, unajua siku za mwisho ni 40.
Mhm.
Alitoa msichana mimba, alafu msichana akafariki. Kutoka hapo sasa hiyo kesi ikafuatiliwa na
Hiyo ni embassy.
hapo ndio alishikiwa.
Alishikwa na polisi.
Si ndio? Na hiyo sasa kazi yake ikafika hapo. Na huyo kushikwa kwake ilitusaidia sana kwa sababu ni yeye alikuwa ringleader ya watu wote. So nilikuwa nataka kusema hivi, mambo ya ku run away, hata mimi wasichana kuna run away. Wali run away wasichana 8 kutoka kwa hiyo ofisi walitoroka. Na hao wasichana pia tulisubuana na wao wakiwa shule bila kujua. Naambiwa na mwalimu, hao wasichana wako wanakuru, ai, si wazuri. Nikamwambia kwa sababu wako karibu kumaliza, wacha wamalize. Unaona? Na hapo ndio tuliambiwa wasichana wakiwa kwa shule, wakati mna interact na wao, Uwe unawaangalia, muwe mnawaangalia, muwe unajua tabia zao hivyo hivyo. Ukiona mtu ni wa pombe ama ako na mambo zingine kwia, wachana na yeye. Wacha pesa yako ipotee yenye imepotelea kwa shule. Unaona?
So Peter, to cut the story short.
Tukati hapa huyu mama tukuje hiyo sasa story zake.
So
Ya huyu ya Gladys Wanjiku tushakubali yes. So sasa kutoka hapo juu wewe ndio ulimtoa Kenya, utamsaidia kurudi.
wacha nikwambie, sasa tunaongea na wewe.
Mm. Mm.
Mambo ya kurudi hata siwezi uliza huyu.
Mm.
Kama una ni record, ni record vile nasema.
Mm.
Siwezi uliza huyu ati atoe pesa ya kumrudisha.
Mm.
Shida ni moja.
Mm.
Nani? Wangu hii uko wapi? Uliniambia msichana kulingana na vile story ulisikia ni kama alipewa ruhusa. Ni kweli ama si kweli?
Ruhusa ya nini?
Information sasa chief.
Ruhusa ya nini?
Wakati msichana wakati alitolewa kwa hospitali hii akaletwa hii ingine, eh? Ni kama alikuwa amepewa ruhusa ya kwenda nyumbani, si ni kweli?
Ya kwenda nyumbani.
Haya, wacha twende step by step.
Sasa we ulisikia, si ndio?
Unaona?
Ulisikia si kitu uko.
Kuna maneno ingine utaweza sikia sisi, mimi hata sijui, nataka muyasikie sasa.
Aha.
Kwa sababu yeye mwenyewe alikuja hapa na akaniambia hivyo. Hata Wangui niliambiwa amepewa nini?
Mm.
Amepewa ruhusa na ile hospitali alikuwa alichejiwa.
Mm.
Na ukanitumia na akanitumia nini?
Ndio
Hiyo hospitali. Papo hapo ndio nilitumia agent pande ile. Nikamtumia, nikamwambia huyu mrembo, kwa sababu tunamuitaga hata hatumuitagi Gladys. Yeye mwenyewe anamujuanga the girl in hospital.
Mhm.
Unaona?
Mm.
So nikamwambia hospitali ni sio hii sasa, ndio hii.
Mm. Aha.
Akaniambia sasa hii hata ni mzuri, iko karibu na mimi.
Mm. Mm.
Kwa sababu sasa si ni Riyadh. Eh?
Riyadh.
Ni Riyadh City. So kutoka hapo Mwarabu yeye mwenyewe, nikisema mbele ya Mungu, alitoka kwake akaenda mpaka hosi.
Mm. Mm. Mm.
Yeye mwenyewe, si kutumana pale mbeleni, kwa sababu hospital mahali ilikuwa pale pale mbele.
Mm.
Alituma mtu wake secretary, alienda na ndege. Ni mbali, si hapo karibu.
Eh.
Lakini wakati alikuja hapa karibu, nikamwambia fanya hivi, jaribu juu chini uende kwa ile hospitali number 1, ujue vile msichana ako.
Mm.
Na ni kweli akakuta msichana amepewa ruhusa. But the problem is clearance atapewa. Huyu si mtu wa kutoa hapa kwa hosi apelekwa kwa ofisi.
Ni deportation.
That's number 1.
Unaona huyu Gladys nani kile amekuja Maureen akiwa hivi, alikuwa anatembelea ile nini, unaona?
Eh, eh, chuma.
Lakini Maureen si amefika Kenya na tumewamokota kutoka airport.
Na hata ule mwingine mwenye nilimleta alikuwa amevunjika miguu kabisa, mpaka alikuwa amezuiliwa airport, lakini akapita.
Wawili. Unaona ule mwenye alikuwa analia kwa street, ile mguu.
Mm. Mm.
Niko na watu wangapi? Niko na watu wawili. Si umeona Maureen vile anakaa kwangu hayuko sawa.
Mm. Eh, eh.
Unaona? Lakini si umeona hii mwili hana kabisa, ameisha.
Na spinal cord pia.
Spinal cord imeisha, lakini si amefika.
Eh, eh.
Si amepokelewa.
Kwani Gladys ako aje? Mnajua mimi sijamuona bado.
Gladys, unajua hiyo ndio sichana star.
Gladys, wacha nimalize sasa.
Mm.
Mahali iko.
Mm.
Huyu makaa
Mm. Gladys.
huyu nani? Huyu mtu wa ofisi alienda embassy.
Mm. Mm.
Kwa sababu alikuwa ananiambia sasa ile kitu iko na hapo maneno ya transport hiyo kama whatever usijali nayo.
Mm. Mm. Mm.
Akisema hivyo anasema hivyo kwa sababu ya kunisaidia mimi kama agent.
Mm.
Unaona?
Mm. Mm.
Huyo mtu ni mtu tumefanya naye kazi kutoka 2016 up to date, tuko na yeye kufanya kazi.
Mm.
Kwa hivyo sio mtu mbaya.
Ah.
Alienda pale akathibitisha ni kweli msichana ndiye huyo, akamuona yeye mwenyewe. Kutoka hapo akaenda embassy.
Basi ya Kenya.
Akaenda kwa makaa sasa. Huyu aliambiwa ile kitu tungetaka kwa msichana kwa sababu anataka a lot of care. Akitoka kwa nini? Hata in fact tulikuwa tumejaribu na yeye tufanye hivi, msichana, unaona wasichana wale wanatoka Saudi.
Tuongee a lot of care.
Si kuna wale wamemaliza contract.
Mm.
Tulikuwa tumepanga na yeye.
Apewe mtu mmoja akuje na yeye.
Hata si mmoja, tulikuwa
Sasa
Eh.
tunapanga watu wawili. Wacha
apewe wawili.
nimalize madamu.
Eh.
Watu wawili Wamuassist kutoka Saudi, na unajua sasa lazima atafutiwe ndege ya express, ile sio ya kwenda ya kutoka huko iende Dubai iende wapi.
Mpaka Kenya. Eh. Aki ya kuconnect. Mm.
Hakuna ndege ya kuconnect yenye itatoka pale siwa mpaka Jomo Kenyatta.
Mm. Mm.
Ikifika hapo hatutashindwa na kazi yetu, unaona?
Mm. Mm. Mm.
Ikafika hapo sasa, shida ni moja yenye ilitokezea hapo ni hiyo certificate tulisikia huyo fitness certificate yenye inatoka kwa hospitali, huyu mtu ako sawa nayo hospitali lazima kwa sababu huyu msichana hatoki kwa hospitali aende kwa sponsor, unaona?
Mm. Fitness. Mm. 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 Mm.
Naye sponsor alipigiwa.
Mm.
Sasa nataka uone shida ya hawa Waarabu vile iko kukuja,
Mm. Mm.
hiyo ni shida.
Mm.
Ati ya shida akijisumbua tena kuja kesi ya mtu alitoroka.
Mm.
Unaona?
So,
Those people are na ndio sasa tulisema sisi wacheni tufanye kazi hii. Tukipita njia hiyo ya Mwarabu wangu wa ofisi na mimi kuna mahali itasitikana.
Mm.
Unaona? Na ndio tulikuwa tunasema wacha tuende the Asmac way.
Mm. Mm.
Vile tulienda na hapo tukapewa green light and then kwa mtu fulani wa foreign affairs.
Mm. Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Sasa mtu wa foreign affairs, unajua hao wasichana wakienda pale wanakuanga na insurance ya 360. Tunatoanga insurance ya 360. Hakuna mtu ana insurance ya 60,000. Kutoka hapo sasa tulisikia tukiambiwa twende na nani? Naitwa nani? Kioko.
Mm.
Ah, si wewe, ni Wangui. Tuliambiwa twende na Kioko Foreign Affairs na tukaambiwa mahali tutaenda. Tutaenda kusema hiyo maneno yetu ili iharakishwe.
Na wewe ukakosa kukuja.
Nikakosa kuja wapi?
Ulikuja huko?
Nasema ni jana.
Mm.
Jana ndio tulikuwa Asma, tukaambiwa tutafute siku leo ama kesho.
Mimi hata mkiongea yani mambo ya
Unaona?
Mm.
Unaona?
asma, mimi na mambo ya foreign affairs ndio nataka.
So ile kitu unajua sasa mambo ya serikali si kama mimi na wewe vile tunaweza ambiana twende Uhuru Park. Hii kitu lazima iende na procedure. Na ndio sasa hata Kioko nilikuwa nataka kumpigia simu. Leo nilikuwa busy mahali. Hata sija kwa hiyo ofisi. Kesho siko busy. Na kesho hao watu wa mambo ya serikali wanaonagwa kutoka saa 2 mpaka saa 6. Sio wengi wanarudi kwa maofisi. Si ni kweli?
Mm.
So nilikuwa nataka tupangane na yeye. Tusiambiwe ati tulitumwa tukakosa kwenda.
Mm.
Unaona?
Mm.
Ili kuna barua ati tutapewa huku ama turoji nini yetu. Foreign Affairs nayo si ndio ya diaspora, si kuna ile kamati ya kuleta watu.
Mm.
Ama hujui?
Najua.
Eh?
Sasa kitu yenye nashindwa iPhone nataka kuongelea hapo.
So ile kitu iko lazima twende na procedure.
Mm.
Kwa sababu sasa hata ukija Wangui, na nilikwambia siku nyingine, eh?
Kitu na nataka kuuliza, who is the one of the family alienda kuandikisha kesi huyu na huyu ndiye anafaa fura mbona ngumu?
Wakati mnakuja na mama, eh? Unaona? So kutoka hapo sasa mimi nataka huyo Kioko akuje tuende vile tulitumwa.
That's what I want.
Na wewe ndio ulipeleka hiyo kesi huko Foreign Affairs.
Wapi? Foreign Affairs si wakati ilienda NEA.
Asmac. Mm. Mm.
Wakati mama nani?
Mama Gladys.
Mama Gladys alienda NEA.
Eh.
NEA ilinipigia.
Eh.
Unaona?
Eh.
Nami lazima ningepiga Foreign Affairs.
Mm. Eh.
Nayo Foreign Affairs ikaniambia association yanyu imejua.
Mm. Eh.
Nikamwambia sasa hawajajua, sasa ndio watajua.
Mm.
Nikaenda na nikapeana zile details.
Mm.
Unaona? Na ndio hata huyu Josephine ashaenda mpaka Saudi Arabia hospitali.
Mm. Mm. Mm.
That one I know.
Mm.
Unaona? Na walikuwa na wali Josephine ni mwenye anasimamia Asma kwa upande wa hao wasichana wote domestic.
Josephine ni Gladys. Mm. Mm.
Wale wanafanya kazi ya domestic, kazi ya nyumba.
Mm. Mm.
Huyo ndiye anasimamia.
Mm.
Nasi tukiwa na shida kama hii ni yeye tuna lodge
Mm. Mnampea.
Kwa hivyo Josephine ashaenda huko kwa Saudi, ashaenda mpaka hospitali ya Saudi akaangalia msichana
through Asma. Si ndio nakwambia? Wacha hivyo wakiwe na mutwa. Si ati alikuwa peke yake. Umenielewa?
wakiwa na mtua.
So ile kitu iko na yenye mahali
Unajua kuna evidence and improve kwa sababu mtu ameenda hospitali, si ndio? Si atahesabika mapicha ndio hii kwamba tumeangalia huyu msichana ako na evidence ya kuonyesha tulienda tukamuona wakati wa mtua.
Mm. Eh. Eh.
The Prime Minister for Foreign Affairs is Mudavadi. Nani alitolewa? Fred hayuko.
Alfred Mutua hayuko, alitolewa. Si unajua?
Akapelekwa kwa tourism.
Ndio nasema,
Yeah, we have foreign affairs. Huyu Prime Minister Mudavadi peke yake. Lakini mambo ya Alfred Mutua mimi siyajui ama Josephine. Kama mtu umeenda ama niende kutembelea mtu hospitali, lazima niko na evidence ya kuonyesha huyu msichana hali yake si mzuri ama which action yenye walitaki huyu Josephine.
ndio nimekuambia sasa ile kitu iko.
Alienda akamtembelea akaona ni nini alitaka kutoka kwa huyo msichana, usaidizi gani ambaye alitoa msaada kwa huyo msichana.
Ndio nataka kusema na nikumalizia kwa upande wangu.
That is good and well.
Kwa upande wangu
Umeongea vizuri.
Mm.
ndio nataka kumalizia niseme.
Mm.
Kama saa hii siwezi toka hapa kama agent mimi mwenyewe.
Mm.
Niende kwa anaitwa nani?
Foreign Affairs. Mm.
Si Foreign Affairs.
Musalia.
Kwa Musalia Mudavadi.
Mm.
Hata nikuuliza wewe umekuja kama nani? Si kuna association, kuna watu wale wa body iko juu yako yenye inaambolera hii kazi.
Na si ndio
Huyu si ni Maureen?
Unaona?
Ndio tunakuuliza, hata sisi tutamfikia.
tunakuuliza?
Huyu ni Maureen amekuja. Si alikuwa Kiwete? Sijua hata hii hali ya huyu hapo. Huyu si ni wheelchair alikuwa naye amekuja nao. Na madaktari nilikuwa naongea nao wako vizuri, walikuwa wanamtreat.
Mm.
Maureen si ndio huyu anatembelea chuma? Lakini sasa hivi ako wapi? Si niko naye?
Mm.
Anafanyiwa counseling medication na sasa amesaidiwa na organization anaendelea apate matibabu. Eh?
Peter.
Wacha tu nimalize.
What about huyu hapo hali ya gani?
Wacha tu nimalize. Kwa sababu hali ya Gladys si hali ya kutoka hospitali vile unaweza toa mtu hospitali ati umweke kwa ofisi ama aende kwa
Mm. Mm. Mm.
Ofisi ya wewe, huyu ni mtu direct, hata huyu aliwekwa direct.
sponsor. Unaona? Unaona?
Mm.
Huyu sasa ni kutoka hapa. Na uzuri hii agent, huyu agent wangu pande ile ingine hana shida ya kumrudisha.
Mm.
Na hapo hata ndio nilikuwa nimesema, hata nilikuwa nataka kumfanya surprise, to be honest. Na sio kusema ati nikiwa hapa ati nanyamaza na hii maneno. Unaona? Na ndio nilimtolea hata hiyo nini clip ingine nini hiyo maandishi.
Uliona huyu msichana?
Mm.
Unaona?
Angalia hiyo video vizuri, huyu Maureen.
So kutoka hapa
Mm.
Muangalie njia, hata Gladys sielewi anakaaje.
ni twende pale. Si kuna insurance ya hiyo kazi.
Mm. Mm.
Foreign Affairs bora tu na Foreign Affairs nayo lazima iulize Josephine kama amefikiwa na hii maneno, kwa sababu ni wao walituma jana huko.
Mm. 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 Mm.
Unaona?
Mm.
So ndio nilikuwa nataka Kioko nimpigie kuja kesho asubuhi twende pale, twende pale.
Mm. Mm.
Kioko the one of the family ule ni relative, si Kioko.
Unaona?
Kioko is not the one of the family. Yao ndio familia ya kina Gladys. Kioko muweke kando kwanza. Ujue mama yake huyu na huyu.
Hatuwezi, unajua hatuwezi ruka. Hatuwezi ruka.
Because Kioko ni hustler.
Wala sio hivyo.
Unaona?
Ngoja,
Kazi yenye anafanya hawezi
Mm.
wala sio hivyo.
kuja.
Hata mimi na capacity yangu niko na nini? Niko na capacity ya kwenda huko hata nikiwa peke yangu. Si lazima mkuje.
Huwezi enda peke yako.
Huwezi enda peke yako because the one of the family
Nasema
Mm.
yao ndio familia.
wacha nikwambie.
Ama ulienda huko peke yako maybe.
Wapi?
Huko Ministry of Foreign Affairs.
Ako kwa system, alienda aliongea the one of the family.
Nikafanya nini?
Sina anaitwa Peter alikuwa kwa
Eh? Si
Nikafanya nini?
system.
tumeambiwa wewe ndio umeenda kufile case.
Wewe ndio uliona the one of the
Mlikuwa
Peter Gideon.
family to file case.
ngoja, ngoja, mlikuwa wapi?
Foreign Affairs.
316.
316.
Mm.
13 floor, mwambie 13 floor.
Wacha nikwambie, na nikisema nikiwa mbele za Mwenyezi Mungu, mimi Foreign Affairs niende hapo.
Ah, third floor. Mm.
Mimi hiyo kitu tuliroji wakati walikuwa hapa. Hapa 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 town. Hapa hapa Times Towers. Si Foreign Affairs ilikuwa iko hapo. Ikahama hapo ikaenda hapa hill. Hapa hill mimi sijawahi kanyanga na miguu yangu. Unaona? So ile kitu iko kesho, ya? Hata kama ni wewe Wangoi, wewe twende na wewe. Wachana na sijasema ati specific Kioko.
Lazima waende na mamake.
Asma
Lazima waandamane na mama. Sasa Kioko unajua hata ni hata mm.
hai, mimi nasema mimi sipingi anything kwa sababu hata mimi hii kitu
Mm. Lakini Peter, surely unafurahia vile unaona wanakuja wamechoma fare, unasema kesho ndio nitakuwa free, haujasema before wachome hiyo fare.
unajua aje,
Hata sasa sina
Unaweza furahia yani huyo mtoto akifika hapa akiwa maiti, ama hiyo ndio furaha yako?
hebu wacha nikwambie.
Mm?
Hebu wacha nikwambie na usiende pande hiyo kwa sababu nimesema mimi hata mimi ni mwanadamu.
Niambie. Mm. Mm.
Unaona? Hata mimi ni mwanadamu.
Mm.
Unaona?
Mm.
Na nikisikia hata ni wengi sana tunatoa pesa zetu kwa mfuko. Unaona huyo mtu ako hivi na hivi, hata ujui alienda huko, yes alienda na akafika pale. Unaona? Njia mzuri, kuna msichana nilichange nyumba 8. 8 houses.
Akienda hii ni mbaya, akienda hii ni mbaya, akienda hii ni mbaya. Niliambia Mwarabu, fanya hivi, mweke kwa ndege. Saa hiyo mweke kwa ndege, nita replace na msichana mwingine. Hiyo ni hasara juu ya hasara, kwa sababu si alienda na ndege, na mimi ndio nilichajua hiyo pesa, na akarudi the same, na mwenye ataenda ataenda na ndege, na yote itatoka kwa mfuko yangu. Ile kitu iko
Na Ruth, kwani Gladys ni mgonjwa wapi? Unajua hata mtu kama ako Kenya akiwa mgonjwa ukimpeleka Kenyatta, ukiona aendelei vizuri, unambadilishanga, maybe unampeleka Mata, unaona? Lakini huko hata hujui mtoto anaendelea aje.
ndio nakwambia sasa.
The more watoto wanaendelea na kusuffer Saudi Arabia, the more nyinyi mnaendelea na kurecruit, the more masanduku zinarudi hapa Kenya, the more mnaendelea na kurecruit. You don't even care about others' life. Ni nini mbaya na hizi maagency? Yaani saa hii tumetoka kumalizana na Otea Sherari, tuko hapa inaitwa PGD ama inaitwa aje?
Wacha nasema hebu sikia, wacha kuongea kwa upande wa maagency, kwa sababu shida yenye iko.
Hiyo ni dhuluma, dhuluma kabisa, hata Mungu hawezi kukubali.
Hebu sikia, unaona
Unapata the most maskini ndio wanateswa, wanahangaika. Matajiri hawasumbuliwi, ni kansa tu wanapokea na magonjwa. Kuuza binadamu, unakula na watoto wako kwa nyumba. Hiyo pesa inadhuru hata familia yako. Chasha mtu haiendangi bure. Hasmak, hasmak about hasmak, protecting agents. Why? Why? Mbona unatesa Mama Gladys hivyo? Why?
Mama Wanjiku,
Eh? Why unatesa Mama Gladys?
Mama Wanjiku,
Machungu yenye nalia nakwambia machozi ya watu.
Huyu ni mama mzee. Huyu ni mama mzee by the way, Peter.
Machozi ya watu, wacha nikwambie nikulilie mbele yake like Hofza. Gideon, Gideon na nikuita mara tatu. Mungu anajibu maombi. Usiku na mchana watu hawalali. Watu wanatekwa nyara tunawapata. What about Gladys is suffering in Saudi Arabia in a hospital? Na unaongeanga hivyo mama mwenye amepepa nyungu ya mtoto ndiye ajuaye uchungu wa mwana. Hizo zote zinawadhuru. See about the emergency. You are selling people against human trafficking yenye mnafanya hii biashara. Muuze binadamu mkule vizuri, mtembea na magari.
Wangui, Wangui,
Na chasha mtu aendangi. Wacha nikwambie machozi ya huyu ni mama ako na miaka 75.
kesho, eh?
Machozi yenye analianga, wewe ni mkubwa kama brother yangu, wacha nikuambie.
Kesho unakuja na mama, eh?
Hayaendangi bure. Pesa si kitu. Kwa hii serikali hakuna ofisi hatutakanyaga. Tumekanyaga ofisi kila kitu.
Unajua huyu mama ameanguka mara ngapi?
Ameanguka kwa barabara tunazunguka, wewe the one of the family uko kwa system, ulienda ukaripoti hii kesi ni run away. Kwani watu hawajawahi toroka Saudi Arabia? Eh? Maiti wakati nilipata wewe iPhone maiti kwa friji, niliruka vesi gani yenye niliruka na nikapea hiyo kesi Matiang'i, mayangu alifuatilia na Mike Sonko. How many years I am in Saudi Arabia? The people is suffering. Sasa wanasema mambo ya chang'aa, prostitute and whatever. Mbona wanamnapeleka huko? Si ukule shilingi 5. Huyu mama si mnyonge, ako na haki, atapata haki. Usipoona vizuri wewe unakaa, unadosi kwa ofisi yako hana justice, atapata. Nikiwa hapa atapata justice.
Peter, unajua huyu mama ameanguka mara ngapi huko?
Utaweza fanya nitoe hata nguo zote hapa kwa ofisi na unijue vile nimezaliwa.
Ukiniambia hivyo nitafanya nini? Nitafanya nini? Niambie wewe niingie kwa kiatu yako.
Masanduku hiyo ndio hali yenu ya kusoma masanduku
Si ni kufuatilia
Kwa sababu
mkikula mkikaa kwa maofisi.
kesi.
kufuatilia, sinafuatilia mimi.
Si unaenda you are the one of the family, umeenda kuandika foreign affairs.
Nafuatilia.
Pita wewe ndio unakuandikia.
Wacha
Huko kwa ambassador na kukunianga kila mahali kona na pakanga mafi. Lakini maandamano tutafanya, wacha nikwambie. Ni kweli tutafanya kwa hiyo ofisi. Kura, kura, lakini magonjwa makasa maskini ndio wanateswa.
Sasa unataka tushinde kwa ofisi yako kila siku kila siku surely.
Sisi atakuja kuhubiriwa hapa.
sasa ile kitu iko.
Unajua sisi
Mimi nimesema hivi kwa sababu hata nitatoka niende.
Atakuja na kama kwara kwa street sasa hivi itaanza maandamano sasa hivi one by one.
Nimesema kesho ukuje, eh?
Na kuna right ya kwenda polisi kustaki kila mahali.
Saa 2. Tuko pamoja?
Wewe kura zikiwa dhuruma. Zinawadhuru tu mnauza binadamu.
Kuja kesho. Na ukuje na mama.
Against human trafficking wako insurance.
Twende wapi?
Kwa babako
Na tukitoka huko,
kuja Ruth.
Niĩ ndirĩ fair.
Ruth.
achana na yeye.
Ruth, hebu kuja.
hata Saudia nilikuwa nakunyanga kwa street, hata nikiingia huko kwa ambassador.
Achana na yeye.
But people suffering in Saudi Arabia, mtoto sahi wa mwenyewe ako ICU.
Acha nione kama atanyamaza.
Wewe unakula unakaa. Ukisema about police and whatever, hakuna polisi hata Mudavadi prime minister. I want to see him in Monday.
Ruth kuja.
Niko na right ya kumuona on Monday Mudavadi.
Kuja, achana na hao. Kuja tuone ni nini.
Huyu mzee, wacha nikwambie, huyu mama niko na clip yake vile alikuwa anaongelesha huyu mama, nafikiria hana haki. Some challenges sasa hii huyu Gladys anasaba is going to die. Anataka alete sanduku. Hiyo ndio kazi yake. Against kuuza binadamu, human traffic. Msichana ako ICU, simumulete before kufia huko.
Ni maiti wanatakanga kukula ama ni nini?
We need justice to do something. Uite watu wa group hapa wakuje. Tufanye kazi yetu, hakuna ofisi hatuingiangi, tunaruhusiwa.
Huyu anaongeanga rubbish about sijui nini and whatever Saudi Arabia. How many years I am in Saudi Arabia? 16 years. Nafanya kazi kwa Breeze. We know everything what's going on, people is suffering in Saudi Arabia na nimeambatana na maiti. Ndio nikakuja kuingia hii kazi. Kwa fridge.
Hizo maiti ni mingi bana.
Ni mingi, ni mingi. Maiti ngapi nimesomba kutoka huko Saudi Arabia? Ni ngapi? Niko na rights ya kuongea hata nikienda polisi DCI and whatever mahali naingianga na ninaruhusiwa kila mahali kuingia. We need justice. Atake action saa hii. Ama ni kunia kila mahali saa hii aone vile nimezaliwa. Uchungu wa mwana mzazi ndiye ajuae. Au umefungua ofisi comfortable. Mimi nataka kukuni hapa kwanza nikochoe.
Yeye ndo alikuwa amewaambia jana mkuje.
Si system ameweka foreign affairs, nimeenda huko nimeangalia hata nimepigia mkubwa Jose. Ameweka it is the one of the family mama na saba from 2021. Eh? Without any since 2 years, no payment, no anything sahi. Eh? Anatamba amekuwa kiwete amepara. Sasa nataka akufe ndiye amlete masanduku kama nienda kuchukua.
Na ni yeye alimpeleka.
Eh? Akimwona pressure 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 anakufanga. Mbona hao watu wanatusumbuanga maskini wako na makansa inawarudia. Maskini anasumbuliwa lakini tajiri asumbuliwi. Hujawahi jiuliza hivyo ni kitu kama hiyo? Fanya kitu bwana, tuende maandamano, tufanye mpaka hiyo ofisi tufunge. Tuhakikishe tumepita embassy nini na whatever. Asma kama asma ni na protect merchant. Nonsense. Sharamota ya hairi, act ya mara. Yeye ameandika tu kura pesa, kukura zimewarani wako na makasa magonjwa nini? Wanatembelea magari kuuza binadamu. Talking a lot of shit. Unajua aliniambia tutapelekana, nikamwambia do you know Danson Homan? Is my brother. Do you know him? Tutapelekana mbele na ujue mimi ni officer na wewe ni officer. Kila mahali huyu anafaa takiwa action sahihi. Na tuaname tumpige mob justice tukiendanga huko mbele. Haturudi nyuma, tunataka kuangalia. We need justice.
Najua shida ni mamake vile amefaint hiyo.
Mama yako amefaint, ameanguka kwa mkalabi kwa barabara tukitoa. Amekuwa wazimu. Mama Gladys amekuwa wazimu. Huyu mtu acha afanye nini? Hii kitu tufunge.
Awalete mpaka mtoto wake.
Nauza binadamu. Unajua hata huyu askari DC amesema fanya action kunia kila mahali, huyu mtu si mchezo akipelekwa huko. Gladys amefika aje, tumemchukua aje kutoka airport, nani amefika aje Felista? What about huyu? Ni kiwete. Ako hospitali anangojea siku yake ya kuenda. Si wamlete mama yake akufe nini hapa Kenya muone. Asimie huko. Tufanye show hapa.
Kuja tu nini? Ati ni nani alikuwa yeye ndo alikuwa amewaambia muende mpatane Foreign Affairs leo.
Hakuna kitu ameongea huyo, ni nini anaongeanga Asmak about Asmak? Hakuna. Kwa hivyo acha tufanye kazi. Sisi ndio wengi, team strong.
Najua namhurumia Team Strong wakimwagika hapa watafanya hizo mambo.
Team strong wacha wakuje, ndiye atatoa watambua. Ingia kwa grupu bwana.
Na imagine anapeleka mpaka watu saa hii saa hii.
Anafanya kazi. Unaona yeye nani?
Hizo maiti zote ziko saa hii.
Karibu nilifunga na nilimwambia hapo usiku na mchana tuko hapo kwa barabara tu. Maandamano ni lazima tufanye, hao watu wameshindi bwana. Hao sasa binadamu natembelea gari mwingine umemtoa kafara hapo huko. Naongojea kusima. Felista amefika hadi na alikuwa ametekwa nyara.
Kuja, unaenda wapi? Kuja.
Oh, madam mambo. Shida iko wapi? We are suffering. I am officer. Do you look me? I am officer. Mimi ni officer na nimekuja hapa na nataka watu wapate justice wahudumiwe. Na niko na rights ya kuongea everywhere we talk. Because vile naongeanga shit urgent, mtu hawezi kuwa Saudi ya hali mahututi akose kurudishwa Kenya. Na sasa team strong ikimwagika wako na rights ya kuja kila mahali everywhere tunaingianga mpaka ofisi ya government. Unaona? Because this one is not the one of family, ameenda foreign affair, anadanganya it's the one of the family. Msichana nikikupa nini video yako utazalia machozi. Unaona? Anangojea kufia huko. Si amlete tu kilo safi. Kama ni fair we can pay. Eh? Our human rights tutaweza lipa. Atuambie mahali msichana hapa ongea hacha tuache, hacha tuache. Eh? Sasa huyu mzee jana nimemhurumia, alikuwa anataka kutoroka. Nikasema nikaelewa hii umri yake siwezi msika kwa watu, kuna sheria pesa pia na mob justice. Wacha tuende kwa utaratibu vile njia yenye nastahili. Anahepa hivi akienda hivi. Tukienda huko nini foreign affairs, tukiingia huko ameandika ripoti ambayo ielewe. Tukimwambia amka tunaenda moja kwa moja anatupeleka hii, anatupeleka hivi. Justice itatoka wapi? Mnyonga ako na haki. Eh? Alimuuza akaweka pesa kwa mfuko. Si asema mahali yako tumlipie ticket arudi Kenya. Eh?
Na yeye yako.
Huyu msichana tumetoa viwete ni wangapi tumetoa saa hii huko Saudi Arabia?
Tunatoanga viwete huko, viwete. Gladys hii ni mzuri.
Hiyo video saa hii vile tumesema mahali yako mpaka tumemwambia hospitali tumetrack mpaka mahali yako. Si amrudisha ongea agent to agent.
Mtu atakuwa hali mahututi na useme aliwekewa na bosi wake kesi. Kesi gani? Mtu ukiwa na wewe unakimbilia embassy kusaidia ya huko Kenya iko huko.
Tuliamka saa ngapi? Unajua tuliamka saa ngapi? Tumetoka wapi? Msichana amefungiwa 2 years, hajawahi lipwa. Mamake ameshakuwa mwenda wazimu.
Na sasa amechukuliwa sasa kutoka airport yako sawa, lakini anataka kufia huko. Huyu mama mwenyewe ako na 75 years, ameanguka mara ngapi kwa barabara tukimuokota? Tunaambiwa the one of the family ni huyu na si yeye, na ni agent ameenda kudanganyana yeye ni family huko. Si amrudishe tu. Eh? We feel pain. Watu wanaendanga kwa sababu ya shida, lakini watu hawafanani. Lakini anafaa kutake action, ongea like a family member, ongea nao. Si anaona hao ni wanyonge, anaongelesha vile anataka. Even us we have our lawyers. Hata nikiita Dansa Nomane anakuja. Unaona? Lakini hakuna vitisho, sisi hatuwezi tukatishiwa hivi sijui nini and whatever. Unaona? The Prime Minister of Mudavadi nimemwambia aende huko ama nimpeleke. Hakuna ofisi ya tuingilie. Kila ofisi tunaingia tuko na right ya kuingia. Naingia, lakini vile tumekuja tumefollow nini procedure vizuri, unakaa unaongea na mtu ndio tupatane vile tutasaidia. Anaongea vile anajiweza, mara ako na pressure. Pressure si ile ya kuuza watu. Wa wenyewe wanakula pesa. Ako na pressure, anafanya hivi, anafanya hivi. Mimi siwezi pigana na mtu. Napigana na mdomo. Justice ni umoja na victim na ni sauti. Unaona? Mimi siwezi mguza. Because akitaka kusema hivi, naita madansa, tunaenda na yeye mpaka DCI huko. Mali aliitwa alikataa kwenda. That's why tumekuja kwa hiyo ofisi. Ofisi kwa utaratibu tu ape mama majibu yenye inafaa ampe hope endelee kuongea na yeye ashughulikie ike kesi, lakini hataki.
Ndio yako hapa.
Hataki. Kwa utaratibu tu tuende na yeye mpaka DCI huko nini aelezea ape mama hope. Msichana mwenye si umuonyeshe hiyo video. Hata wewe utaweza kimbia. Unasema ni heri kule shilingi 5 ishi Kenya kuliko kwenda Saudi Arabia.
Kwani pia wewe soja uonangi zile visanga zinaendeleanga Saudi Arabia? This is not the first case.
Huyu ana rangi anafanya huko Saudi Arabia na kana tua wasichana wa street wengi of the girls anakuanga na channel YouTube anaitwa TV iPhone TV.
Sasa wacha hivyo soja, ile saa yenye tu tutasema kwa Team Strong. Hajati utawaona hapa wote na hakutakuwa kuzuri.
Fanya hivi iPhone. Hii kitu weka nini alafu ndio tufanye maandamano niongee na mkubwa. Because tulipea for an affair 7 days. Unaona hiyo 7 days before maandamano tuende. Felista amefika.
Alafu Felista akafika.
Amefika. What about you asifike?
Yaani hatujalala usiku. Sasa mwingine ndio huyu.
This is my office. Office yake unakuja kwa utaratibu, ni ofisi yake. Na ile heshima yenye inastahili na ananijua si anijui. Tumeenda mpaka na yeye yesterday alikuwa anataka kutoroka. Nikasema nini? Nilikuwa nataka kupiga nduru. Mimi ndaweza piga nduru kwa street. Bora wa mama, hii ni human rights yake Afrika ya kutetea mwananchi. Mimi hawezi wanamguza. Na nikaona akasema hapana, niko na serikali. Shika simu. Nikamwambia sitaki kushika simu yako. Tuende mpaka Hasmark mahali uripoti ike kesi. Anaenda anapita hivi. Pesa si kitu. Sisi tunatosa team strong tunatosa.
Soja, nyinyi hamuonangi zile masanduku zinatokanga Saudi Arabia surely?
Msichana anaenda kumaliza contract anakufa. iPhone, utaongea nini kwa group? Team strong tumwalika hapo. Unajua wengi wako.
Ngoja kwanza tuongee na yeye, nitamuongelesha.
Wako 70. Eh?
Ngoja tumuongeleshe kwanza.
Unaona naona kaka mama ni kama maskini ama ni nini? Mbona hao watu wanakaanga hivi shwari? Eh?
Ngoja tumuongeleshe maybe usimuite kwanza.
Ama niite Dansa Normal sasa hajatoka ofisi, ametoka by 6. Eh?
Usimuite kwanza. Unaona nini?
Hii kesi nilikuwa nimeripoti hata Dansa Normal yako nayo na hizi nini zote.
Usiite dancer, kuja kwanza. Kuja.
Hiyo tu ya kusema msichana anataka assistance.
Kuja.
Unaona?
Mmeamua aje?
Amesema hata kesho ataenda.
Fanya show.
Ataenda ama mtaenda?
Hata kesho ataenda. Atangojea kesho.
Fanya show.
Ataenda aje?
Fanya kesho nini?
Mimi sijasema nitaenda, nimesema na naomba.
Team strong, team strong.
Usingoja Ruth, kuja usiwaambie kwanza please. Please I beg you. Ngoja kwanza tumalize please.
Watasema alafu ambia huyu.
Nisaidie na hii simu.
Wacha huyu aseme vile nimesema.
Nisaidie na hii simu.
Sasa umesema kesho saa 2 wakuje muende kwa nini? Foreign nini inaitwaje? Foreign office. Kesho saa 2.
Shida si kwenda. Huyu mama umeona ameanguka mara ngapi? Leo
Ameanguka mara 5, wewe uone ama unakaanga umeanguka mara ngapi mmemuinua?
Shida ni fair. Fair
Sasa
shida si fair.
eh.
watapata.
Hii kesi iko kwa nini na imeripoti imepelekwa huko na family member. Who is that family member?
Remember that's why I want to know.
Kama huyu anasema si yeye, huyu si yeye, ni nani alipeleka kosi?
Yeah.
Peter, ni nani alipeleka kesi huko?
Sasa wacha kuniuliza swali, hata kesho, hata wewe ukitaka tuandamane, kuja tuandamane. Umenielewa? Mimi sio family member. Na kama waliandika family member, I'm not a family member.
Na who is Gideon Peter?
Peter ni mimi as an agent.
Na zinasemekana ni wewe.
Si ndio nakwambia sasa, si tutaenda kwa ofisi.
Mm.
Wacha tusiseme ati ni Peter ama ni nani.
Mm.
Unaona?
Mm.
Na kusema hata kama ni mimi ama sio mimi, hiyo sio suluhisho. Ni twende pale tuambiwe vile ile step watachukua juu ya msichana.
Mm.
Argument hapa sio mwenye alisema ama hakusema ama alifanya nini. Unaona?
Mm.
Ndio nilikuwa nasema on behalf ya mama Wangui akuje na huyu kama utakuwa available. Unaona? Tuandamane pale.
Mama Gladys.
Umelipa how many expenses wenye wameuse kwa barabara ama wakitumia?
Mama Gladys, kaa hapo nikuchukue video. Mnaenda.
Mimi
Yeah, we
Mm.
najua sheria.
umefika hapa. Si ni kweli?
Mm.
Nimejua sheria.
Mm.
Wewe fanya hivi, ofisi ni yake.
Mm.
Sijaribu kuchukua picha yote.
Mm.
Ushanielewa? Sijaribu kumuongelesha hapa. So atafanya hapa na kuna rights ya kufanyia hapo nje.
Mm.
Si ameongea yeye mwenyewe, amesema sijui itakuwa hivi nini na nini Wangui. Hii expenses yenye wanatumia ni nani atawalipia hiyo fare?
Mm.
That's why we want to ask who will pay.
Yeah.
Hii expense ya yeye yenye wanatumianga kwa barabara.
Mm.
Peter, will you cater for the expense
Because you know
Ya nini?
ya transport na lunch hizo vitu?
kwao
Sasa wacha tuende kesho pale.
Mm. Mm.
Wacha tuende pale kesho
Mm.
vile iliplaniwa na Asma.
Mm.
Unaona? Na hata tukienda pale kesho nitamuita huyo Josephine.
Mm. Mm.
Nitampigia hapa, tutaenda na yeye.
Mm.
Unaona?
Mm.
Ili na pia hii Asma bado inakuanga na wakili yake. Unaona? Si ati ni hivi hivi.
Asmaki wakili hatutaki kujua, hata sisi we have many lawyers.
Unaona?
Hiyo ndio nasemanga, ukisema Asmaki, Asmaki iko na wakili. Wakili imetokea wapi?
Mm.
Imetokea wapi?
Na wakili akisema ameshikana.
Halo.
Iko na wakili Asmaki.
Halo.
For what?
Halo.
What reason?
Ndio nimesema
Wewe iPhone, wacha niite Omar.
wacha tuanze.
Ah, goja kidogo.
Wakili anajua ako na wakili wewe.
Goja, goja Ruth.
Wacha niite ya wakili. Si anasema anajua wakili.
Goja nikwambie. Goja tumuulize. Ona Peter, tuseme huyo wakili wa Asma akisema atakuwa ameshikana,
Wacha niite Omar akuje na sisi ajue tuko na wakili.
Si lazima, nimesema akisema si lazima ati ni mimi nimlazimishe.
utafanya aje? Eh. Eh.
Unaona, nimesema naweza ita mwenye, hebu sikia, naweza ita Josephine mwenye.
Eh. Unajua sasa hapo umeingisha wakili, kumaanisha kesho mtaenda na wakili akose kukuja, so utasema wakili wako hakukuja.
Wakili tunapeleka wapi wakili? Venice we have our lawyers.
Eh?
Sasa ni kama wakili tulete wa kwanza akuja hapa kwa ofisi because he have everything. Kila kitu.
Wacha tufanye hivi.
The leads anasema about Josephine, Josephine. Who is Josephine?
Wacha tufanye hivi.
Mhm.
Wangui akuje kesho. Tuko pamoja?
Mm.
Na wakuje na mtu mwingine hata kama si mama. Wachani mama apumzike.
Yes. Mama hawezi pumzika.
Amechoka, akikufa wewe ukufie kwa hiyo ofisi upate justice.
Sasa atapumzika aje?
Nasema
Sawa? Eh.
Mm.
mimi sijasema wacha wachague wale tutaenda na wao asubuhi.
Ah.
Are we together?
Kwenda sio shida, expense
Expense ya nini?
ya transport.
Ya transport wao, sisi ni nani amewasimamia?
Na mimi napewa na nani?
Si wewe ndio ulipeleka huyo msichana
Kama ni hiyo sasa,
Wewe ndio
Gladys?
mkitaka kucomplicate maneno sasa, muanze kuenda hivyo hiyo laini.
Eh. Juu unaona kama leo amekuja.
Mkienda kwa hiyo laini, ngoja, mkienda kwa hiyo laini nitamtuma kwa Asma.
nani amewalipia?
Mm.
Mwende mpewe barua yenyewe, si lazima tuende tuandamane na nyinyi, mimi niende kivyangu.
Mm.
Mtanikuta hapo. Na ndio nilikuwa nataka kusema hivi, tutoke kwa hii ofisi kesho hapa. Twende wapi?
Tutazunguka tukifanya hiyo kazi, hatuna makazi ambayo tunafanya because sai mimi unajua ni kazi niko.
Unaona? Wewe hata hauko. Wewe hata hauko.
Huyu si mnyonge, ako na haki. Mimi ni lazima nisimame na yeye mpaka mwisho. Hii vita nitaipigana na si ya mchezo. Utaniona everywhere.
Ndio nimesema hivyo kwa sababu
Kwa nini hutaki huyu akiwa?
sijasema hivyo. Hata wakikuja wakiwa watu 10, no problem. Sisi tutaenda kwa ofisi, kwani ni nini? Peter hajafanya any dhambi, na kama nimefanya any dhambi ningekuwa Kamiti ama jela. Mimi sijafanya anything but Na kama nimefanya, si huyo foreign affairs itaniambia hata tukienda pale.
Sisi unajua ukisema foreign affairs huku tumeshinda tukiishi huko foreign affairs.
Waniambie pole.
Si hatuwatambui, tunawajua ni wale wale.
Wacha kuniongelesha vibaya.
Wacha kwenda kwa hiyo junction. Hata mimi ninakasirikanga. Si wewe unakasirikanga. Unaona?
So we need justice.
Wacha kuniongelesha vibaya.
Huyu mama apate justice yake. Tunataka apate justice.
Ndio nimekuambia
Atapata haki yake. Wacha nikuambie Gideon Peter.
wacha kuniongelesha vibaya.
You are a liar to us. Unaenda unaweka you are the family of member, wewe ndio Peter una follow hii nini follow up ya hii kesi. Fadhali uandike uko agent kuliko udanganyane.
Unaitwaje?
Catherine.
Catherine. Catherine, hata kama unataka kuja kesho, na hao watu kuja na wao.
Huyu ndio mwenye ako na hiyo nini.
Huyu hatutaenda na yeye Foreign Affairs.
Lazima muende na yeye.
Huyu ndio mkubwa, kila kitu follow up, everything I have. Tutapambana mpaka mwisho. Yes.
Mimi hatutaenda na wewe.
Hey.
Mwenye tulitumwa na yeye ni kuja na yeye.
Morali ya zeta gaiga.
Na kama atasimamia Wangui ni sawa. Hata kama mama atakuwa sawa.
Inju mpaka 50 floor.
Mimi sina shida.
Information ya house 50 floor.
Lakini si ati naenda juu ya huyu.
Tote tomo ngeke tore ga nyore justice.
Peter, si tumalize tu hii maneno.
Mwambie hata hizo vitu kwa nayo aache.
Eh, bono igo mwana ya are ange kuchikokwera Saudi Arabia.
Tumalize hii maneno, Peter.
Unaona?
Ara ICU.
Mi naomba tumalize hii maneno.
Ase ng'encho tanya komanya buya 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 gose kazi kingo kora nere ngokora, we need justice.
Kwani imesema aje? Tunaweza malizia hapa?
Hatuwezi malizia hapa.
Tunamalizia hapa. Na ni nini? Wacha tuache mambo mingi.
Monde igoro ganchora ara morigereri oyo orare egasi yane
Na vituko na sarakasi. Unaona? Vituko na sarakasi hata mkitoa nguo hapa haiwezi saidia.
Hizi ndio we.
Umenielewa?
Ora igo.
Kwa sababu at the end of the day mimi sijafanya dhambi. Na kama nimefanya dhambi, ningekuwa nimesulubishwa.
Eh.
Na mimi sikatai.
Eh.
Lakini for the sake ya mama apate haki yake vile
Miguu zinauma.
Unaona imefura.
inaendelea, unaona?
Eh?
Imefura.
Gai, imeanza kufura.
Wangui, umesikia vile nimesema?
Unaona? Sasa imefura.
Eh?
Anapakanga, ako na dawa ya kupaka. Umebeba dawa ya kupaka?
Najua nilikuwa nimeanguka.
Eh.
Sasa mguu imeleta shida, imeleta shida.
Ama nikutoe viatu kwanza?
Ah, ah, no shida.
Acha kufikiria sana. Acha kufikiria sana.
Na ndio nasema,
Mama Gladys, Gladys anakuja. Acha kushinda ukifikiria sana, sawa? Si ni sawa? Anakuja. Unaona kama huyo alikuwa amefungiwa na amekuja. Atakuja, amini. Hata kama pesa ndio inaongea Kenya, there is God in heaven. Si wewe una believe kuna Mungu? Si una na ile imani yako yenye umeweka kwa Mungu. Mungu ndio huwa anatupiganianga. Si unaelewa? Acha kushinda ukifikiria mambo mingi. Peter, na wewe uko na uwezo wa kuleta huyo Gladys Kenya.
ndio nimekuambia na nitarudia tena.
You know you have the power.
Sikia, sikia, sikia.
Tufanye show hapa kwa nini iPhone.
Simu imeshazima.
Hii ingine ndio huyu.
Umesikia vile? Umesikia vile nimesema?
Hmm?
Eh?
Na hii ingine.
Umesikia vile nimesema?
Hmm.
PGD sio PGD italeta italeta Wanjiku hapa.
Ile simu. Fanya hiyo simu show sahi.
Hmm.
Unaona?
Hmm.
Foreign Affairs ndio italeta Wanjiku.
Unajua amefura, ameanza kufura miguu huyu.
Unaona?
Eh. Yaani agent huwa waogopi machozi ya hawa wazazi wenye huwa wanalia usiku na mchana. Muna recruit tu watu kila siku, watu wakiendelea, maiti zinarudi, watu wanatesekea Saudi, muna recruit watu tu. You have the power to bring that girl back to Kenya, Peter.
Si nasema na ndio nitarudia, mimi nitaenda the government way, unaona?
Please do us a favor.
Nitaenda the government way, unaona? Na kama niko na makosa, the government you tell me, Peter, uko na makosa hapa, uko na makosa hapa, niko na makosa hapa.
Kwani uko una makosa?
Unaona?
Kwa hivyo kama una makosa wewe utajiepusha na hiyo.
Ndio nimesema wacha kutoa maneno ambayo sijasema mimi. Mimi nimesema hivi, kesho wale wanahusika wakuje twende Foreign Affairs.
iPhone.
Tukitoka hapo kuna ka solution tutakuwa naye hapo. Lazima tuwe na solution kesho.
Huyu mama amefura miguu.
Si amefura uoni?
Unaona?
Amefura. Si huyu anasema pressure ikipanda anafuranga hivyo.
Anafura miguu.
Unaona pressure inapanda.
Na madawa mbebangi.
Ziko nyumbani?
Sasa sikunywa, nimekunywa sana. Sasa nimefungia. Nimefikiria sana kwanza nilikaa hivyo.
Napita, yani surely hizi pesa hata haziwezi saidia watu.
Sasa nimeuliza ni nani atakuja kesho?
Kesho ni nani atazunguka kwa barabara kesho? Huyu mama sasa ni mgonjwa hali yake. Hatuwezi tukajua sasa kesho ataamuka ama hataamuka.
Kuja ukae hapa sweetheart.
We don't know what's next.
Sababu nataka kwenda kwa mkutano. Kuna msiba mahali. Mimi nataka kwenda. Naita iko namna hiyo, kuna matanga mahali.
Yaani mnatakanga mkuwe published kila mahali.
Ako na mshipa mahali, sisi hatujawahi kufiwa.
Ndio sasa.
Mwenye anajua uchungu ni mwenye ameona kaburi kwa kwako. Uchungu wa mwenye anajua vizuri sana kiatu yenye imefaa vile kimekufanya kama umeona ni
My friend, nilikwambia na nilikuomba tu kwa heshima. Wacha tuheshimiane.
I am not your friend, I am like your enemy because you don't want it me, I will follow.
Then
Mimi ndio nafollow hii kesi, wacha nikwambie. Tukienda foreign affair, utanitambua mimi ndio mama yao. Sawa?
sawa. Wewe kuja kesho.
Everywhere, ni lazima nikuje.
Kuja kesho tuende.
Na huwezi niambia mimi sitaki, nataka huyu nachagua. Tunataka haki, justice ipatikana ya huyu mama. Ndio ulijua maana yake tunataka haki ya mnyonge huyu mwenye unadhulumu.
Ndio nimesema.
Wewe utaenda na Asmak.
Nini?
Utaendea barua huko Asmak.
Sasa hiyo wachana na hiyo ni yangu sasa. Hiyo ni yangu sasa.
Umesema kesho saa ngapi?
Ile kitu hiyo saa 2 wale wanakuja wakuje tuandamane twende.
Arara hapa kwa ofisi apate justice.
Unaona?
Nimeita team strong wewe iPhone.
Sawa.
Hapa tutarara na tutalindwa na security.
Sawa sawa.
Na ushuke tushuke na wewe.
Mimi
Tunaenda na wewe.
utaniweza?
Shuka tushuke na wewe.
Ndio nakuuliza kama utaniweza.
Mimi
Wacha nitupe huyu mama heshima tafadhali. Unaona?
wewe umpe heshima kwanza ukiona mtu ako na pressure ama imefura ama nini.
Haya, simpei. Hiyo ni maoni yako.
Kama ungekuwa na heshima ungekuwa unaongea na yeye unampa hope kila siku, sasa pressure ingekuwa inapanda.
Sasa makosa yote ni ya Peter. Asante kama ni ya Peter. Nimeshukuru. Lakini hata Mwenyezi Mungu anajua mimi sina makosa mahali. Wagui, tukutane kesho asubuhi saa 2.
Beba hiyo bahasha ni yetu. Beba hizo mabahasha.
Baba tufanyie show hapa na nini, kuna wengine wako hapo chini na nimewaita. Sasa tutapiga nini hapa kwa ofisi mpaka jioni.
Wewe kuja,
Kwani nimeshindwa mkuni hapa macho leo.
kuja twende na hapa chini. Sema mama, nitapatia huyu 500. Unaona? Na ni kwa sababu ya heshima yako. Unaona? Ukitaka solution yoyote, hata kama ni kukuviwa nimekuviwa. Unaona?
Tusaidie tu. Makosa ni yetu tushakubali, lakini tunaomba tu usaidie.
Si ndio nakwambia sasa?
For the sake of this mama.
Ndio nimekuambia mimi sikatai hiyo mambo yote. Hata huyu tunakuwaga na yeye. Hakuna wakati wa Goigi umeshakuja hapa mimi nikakutusi ama nikakwambia vibaya. Nijawahi? Sema tu kama nijawahi kukwambia vibaya.
Hebu nipe hiyo namba yako. Uko na namba yake?
Unaona? Wacha nikupee kadi.
Si hata mama ako nayo.
Leta hiyo kadi. Hii ni namba yako yenye iko hapa.
Umenielewa?
Zote mbili.
Namba yake ndio gani?
Namba 1, namba 2 ni zangu.
Sawa.
Umenielewa? Kwa sababu hii kitu nataka hata mimi niondokee hapa kwa bega. Na ndio nimeenda to an extent ya kuambia Mwarabu, na Mwarabu hana shida. Anasema akipata assistant huyu mrembo utamuona hapa. Hiyo ndio ingekuwa shida. Karo. Kuja. Wewe. Karo kuja.
Ruth.
Angela ameniambia atampea fare, nataka kumpea.
Yes,